Mambo vipi mdau wa Bongo5 TV, I hope utakuwa uko poa sana time hii, kwa sababu jana ilikuwa ni siku fresh sana, watu wengi tulipumzika tukisherehekea sikukuu ya Muungano wa Tanzania. Of course kila mmoja alifurahi pia kwa sababu ilikuwa ni siku muhimu sana kwa taifa letu, na weekend tumeanza kama hivi, na story kubwa kwa leo ni kwamba Afande Sele of course ametoa neno kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kushiriki kwenye wimbo rasmi wa Kombe la Dunia mwaka 2018 nchini Russia. So utakuwa nami Godfrey Mgala kwenye story hii, lakini ili usipitwe na chochote kile kuhusiana na story kali za burudani, siasa, michezo na teknolojia, of course subscribe kabisa YouTube channel yetu ya Bongo5, lakini pia usisahau kutufollow kwenye social networks, mitandao mingine ya kijamii of course kama Facebook, Twitter na Instagram, jina ni Bongo5. Baada ya mzozo mkubwa wa kipindi cha nyuma wa kugombania uhalali wa umiliki wa jina la Simba kati ya msanii mkongwe wa hip hop Afande Sele na msanii wa muziki wa Bongo Fleva Diamond Platnumz, hatimaye Afande Sele ameonekana kukubali yaishe, kwani amemtakia kila la heri Diamond Platnumz kwenye uwakilishi wake kwenye Kombe la Dunia. Afande Sele amesema kuwa maendeleo hayana utimu, hivyo anaamini kuwa kitendo cha Diamond kushiriki kwenye wimbo huo rasmi wa Kombe la Dunia ni jambo la kupongezwa na kila Mtanzania. Na nukuu, maendeleo hayana timu, kutoka Tandale hadi Russia, Guinness Cup hadi World Cup. Hongera sana mdogo wangu baba yake na Tifa, Lion never lose, all the best Nasibu Tanzania, ameandika Afande Sele kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtakia kila laheri Diamond Platnumz. Salamu hizo za Afande Sele zimekuja ikiwa ni siku 5 tu zimepita tangu wimbo rasmi wa Kombe la Dunia Colors uliowakutanisha Jason Derulo na Diamond Platnumz kutoka Tanzania kuachiwa rasmi. Wimbo wa Colors of course umeunganishwa mle ndani. Kama bado hujausikiliza unaweza ukatembelea pia website ya bongo5.com, kwani tayari tumeshakuwekea wimbo huo. Na wimbo wa Colors Diamond kaimba kwa Kiswahili, Jason Derulo kama kawaida kwa Kiingereza, lakini ni bonge moja la wimbo, na of course Diamond Platnumz bila shaka yoyote atafanya makubwa kwenye show hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika kwenye ufunguzi wa Kombe la Dunia. Of course ulikuwa nami Godfrey Mgala, lakini usipitwe na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya bongo5.com, kwa sababu hapa is a home of entertainment.